I want to say to the people of America and the nations of the world, we are on the move and no wave of racism can stop us.
Martin Luther King Jr. alijitokeza kama kiongozi wa kutetea haki za kiraia mwaka 1955 wakati alipoongoza kupinga ubaguzi katika mabasi ya umma katika jimbo la kusini la Alabama. Aliendelea kuongoza vuguvugu la amani na kutaka haki sawa. Mwaka 1964 King alishinda tuzo ya amani ya Nobel, na mwaka huo huo rais wa Marekani Lyndon Johnson alitia saini sheria ya haki za kiraia na mwaka uliofuata sheria ya upigaji kura. Juhudi hizo ziliondoa ubaguzi wa rangi katika sehemu za umma na mambo ya kibaguzi ambayo yalimzuia mtu mweusi kuruhusiwa kupiga kura.
I have a dream. My four little children.
Nina ndoto kwamba watoto wangu wanne siku moja wataishi katika taifa ambalo hawatahukumiwa kwa rangi ya ngozi yao, bali kwa tabia zao.
By the content of their character.
Wiki hii Wizara ya Sheria ya Marekani ilitoa heshima kwa King katika mkutano kwa njia ya mtandao.
Dr. King has had
Dr. King amekuwa na athari kwa maisha yetu yote. Urithi wake wa matumaini na kujitolea kwake kwa haki na usawa kutabaki kuwepo katika kazi zetu za kila siku katika kitengo cha haki za kiraia.
Viongozi wengi wa haki za kiraia wanasema harakati za King za kuleta usawa katika upigaji kura bado unaendelea kuonekana mpaka hii leo.
What Dr. King is saying.
Anachosema Daktari King, tupeni kura ili tuchague majaji ambao watakuwa waadilifu. Tupeni kura ili tuchague wawakilishi watakaopeleka sauti yetu mbele. Tupeni kura ili tuchague watu ambao wataelewa mpango wa haki ya jinai unapaswa kuwa nini.
Mapema wiki iliyopita, Rais wa Marekani Joe Biden na makamu wake Kamala Harris walitoa heshima zao katika kaburi la Dr. Martin Luther King Jr. katika jimbo la Georgia, ambapo Rais Biden alizungumzia kuhusu mjadala unaoendelea kuhusu haki za kupiga kura.
It's not just here in Georgia.
Si hapa tu Georgia. Mwaka jana peke yake majimbo 19 siyo tu kupendekeza, lakini yalipitisha sheria 34 zikishambulia haki ya kupiga kura. Kuna karibu miswada 400 wa Republican katika mabunge ya majimbo yakijaribu kuipitisha. Si tena kuhusu nani anapaswa kupiga kura, ni kuweka ugumu wa kupiga kura. Ni kuhusu kura ya nani inahesabiwa na kama kura yako ina sauti tena.
Harder to vote. It's about who gets to count the vote and whether your vote counts at all.
Wa Republican wanakataa ukosoaji wa Rais Biden wakisema wanataka ulinzi na si kuzuia kura za Marekani. Pia wanasema wana wasiwasi kuhusu mapendekezo ya kubadilisha kanuni za baraza la Senate kupitisha sheria mpya za upigaji kura za kitaifa bila ya ushirikiano wa Republican. Wakati huo huo, vifungu mbalimbali kote nchini ambavyo vinaweza kuhusishwa na ubaguzi wa rangi wa kihistoria vinajitokeza kama vile hivi hapa vya kiongozi wa utetezi wa ubaguzi Stonewall Jackson.
That these symbols are bad.
Ishara hizi ni mbaya kwa jamii, na leo tumeondoa chuki hiyo na sasa uponyaji unaweza kutokea.
Nimeona ardhi ya matumaini. Ninaweza nisifike nanyi, lakini nataka mfahamu usiku huu kwamba sisi kama watu tutafika katika ardhi ya matumaini.
King aliuawa mwaka 1968. Miongo mingi baadaye, maneno yake mashuhuri bado yanaendelea kutoa chachu kwa wengi kuendelea kupambania haki ya matabaka ya rangi za watu, suala ambalo linaendelea kuwa mzizi wa majadiliano ya kitaifa ya Marekani.